Mungu kakuumba na kakuruhusu upite kwenye familia yako kwa sababu wewe ni mtu ambaye Mungu anataka utumike kuvunja laana za kwenu, na sio tu kwa ajili yako, kwa ajili ya watoto wako. Biblia inasema katika hali hiyo ngumu, Isaac akaingia shambani, akapanda. Alivyopanda akavuna mavuno mengi sana. Ghafla mifugo alionayo ikazaliana sana, hadi watu wa nchi ile wakaanza kumuhusudu. Manake nini? Wakaanza kumuona Isaac kama ni role model, mtu ambaye alitakiwa kuhamishwa na njaa. Kwa sababu hakukubali kuhamishwa na njaa, Mungu akarudisha ile ahadi ambayo aliahidi kwa baba yake Ibrahim. Kuna watu katikati yetu hapa, neno walilolibeba ni kubwa sana. Ndio maana unapoingia kwenye prophetic, mtumishi wa Mungu anaweza akakuona akasema, yani wewe umekuwa design kuwa bilionea. Manake nini? Anaona ile blessing iliyoko kule ndani. Akikuangalia anaona ile potential iliyoko ndani. Lakini kitu adui anachojitahidi kupambana nacho ni kuhakikisha hicho kitu hakitokei katika ulimwengu wa mwili. Na Mungu akiweka hicho kitu ndani, kitu cha kwanza ambacho kitakuwa kinatokea, utaanza kujiona wewe ukiwa kwenye hiyo picha hata kama hauna hicho kitu. Ndio maana hata kama unakaa kwenye chumba kimoja, kama ndani yako kuna mbegu ya kuwa tajiri, hata kama unakaa kwenye chumba kimoja, lakini ndani yako utakuwa unajiona kabisa, unasema no, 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 no. Hapa sio ambapo natakiwa kuwepo. Ndani yako hautakuwa na comfortability at all. Utakuwa unajiona unakaa kwenye bonge la jumba, lakini kiuhalisia, hata wakati mwingine ukirudi unasema, lakini mimi nawezaje kiuhalisia? Lakini ndani yako ukijiangalia unaona hapana, hapa sipo ambapo natakiwa kuwepo. Na ni ngumu kueleza watu wakakuelewa. Hujawahi kuona kuna watu wanaishi kwenye level fulani na wanafurahia, si ndio? Yes. Mamangu shahidi, tulikuwa tunakaa na manga pale. Kuna binti moja siku hiyo tukasikia sherehe kubwa, watu wanapiga matarumbeta na nini. Tukauliza kuna nini? Wakasema kafika darasa la 7 bila kupata ujauzito, kwa wanamfanyia sherehe. Ame break curse. Lakini ukijiona kuna sehemu unafika, kila mtu akikuangalia na kuona umefika pazuri, kila mtu akikuona anakusifia, lakini kuna namna ndani yako unaona no, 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 hapa sio, sio, sio. Kuna sehemu natakiwa kuwepo. Manake ndani yako kuna mbegu kubwa sana, ila adui anajitahidi kuikandamiza. Adui anajitahidi kucheza na majira na nyakati. Adui anajitahidi kuidivert ili kilichoko ndani yake kisimanifest. Lakini kama Mungu alifanya kwa Isaac, katikati ya njaa akaachilia mbegu na akavuna, katikati yetu na sisi tutafikia kwenye hizo hatimu. Hata kama unapitia kwenye njaa, lakini kama unaona ndani yako unavumilia, usifanye shortcut, endelea kusubiria. Kwa sababu ukihama umeharibu kila kitu. Endelea kukaa hapo hapo, kwa sababu muda si mrefu kuna jambo ambalo Mungu analiachilia kwenye maisha yako. Nakwambia kukaa kwenye hii situation sio rahisi, kwa sababu adui anachokifanya atakuletea marafiki zako the same age, sometimes ni classmate wako ambao mlikuwa mnakaa pamoja, alafu utaona namna ambavyo wamefika mbali, alafu utaona namna ambavyo wamechelewa, alafu wanaweza wakakwambia kabisa kwamba kilichotufikisha hapa ni hichi, njoo na wewe kwenye hili. Anakuletea wale watu ambao ulikuwa unaendana nao, wale watu ambao walikuwa rika lako, alafu kwenye hicho ambacho unakisubiria anakuonyesha namna ambavyo wanavuka mmoja baada ya mwingine. Kwa nini? Anakutengenezea maumivu ili ukae uumie. Ukishaumia ile njaa ikizidi, unatafuta sehemu ya kwenda. Lakini kuna kitu ambacho Mungu akikiangalia akwambia, mwanangu, subiri, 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 bado kidogo tu, bado kidogo tu, bado kidogo. Kuna mbegu utaiachia chini ya ile ardhi, na ile mbegu itakuletea matunda. Usifikiri ni jambo rahisi. Unakaa unapata pressure kutoka kwenye familia. Wanakuambia wewe si ndio tumekuona umeokoka. Sisi wote ambao hatujaokoka tumejenga, wewe mbona bado umepanga? Utashangaa wao ambao hawajaokoka ndio wana uwezo wa kukupa hela za kuja kanisani. Wewe ambao umeokoka hauna hiyo hela ya kuja kanisani. Shetani anakutengenezea mazingira ya kuona njaa, sehemu ambayo itakufanya uhamishe maamuzi yako, sehemu ambayo itafanya subira yako iondoke, kwa sababu anajua akikunasa hapo kanasa huo uzao wako. Nisikilize, wengine wanatafutwa kwa sababu ndani ya viuno vyao wamebeba mitume, wamebeba manabii. Na kwa sababu hiyo ya hivyo vitu ambavyo wamevibeba, adui anaanza kuwapiga. Vita inakuwa kubwa, sio kwa sababu yao, ni kwa sababu ya kile kitu walichokibeba huko ndani.
Wengine wamebeba watu ambao watabadilisha destiny za nchi. Huyu mtu akijiona anajiona wa kawaida sana, lakini shetani akimwangalia anashindwa kutulia, kwa sababu kuna kitu akikiachia kikafanikiwa, amemkosa huyo mtu na amekosa vyoko viunoni mwake. Anaanza kukutandika, anaanza kukutandika, anaanza kukutandika. Usipokuwa makini ukadivert. Kuna wakati nilimuulizaga mamangu, uliwahi kufikiri na kujua kama kwenye tumbo lako umebeba watumishi? Akaniambia sikuwahi kujua. Lakini ukimuuliza mamangu, mimba ya Moke ilitaka kumuua. Nakumbuka mimi ni mdogo, lakini nakaa na mama kitandani, sikumbuki sijui ni miezi mingapi, kama sio miezi 4 5. Amekaa nusu mtu nusu mauti. Kajifungua mtoto, anahama hospitali moja paka nyingine, hospitali moja paka nyingine. Vita anayopambana naye sio vita yake, kwa sababu ndani yake kuna vitu ambavyo alivibeba. Shetani akiangalia anasema no, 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 hasiwezi kuruhusu hivi vitu vikatokea. Lakini yeye akijiangalia anajiona ni mama amebeba watoto. Kuna watu shetani akiwaangalia anajua nyinyi kile kitu ambacho niliharibu kwenye ukoo wao, vile vitu ambavyo nilivipindisha, kama sitamkamata huyu anaenda kuvinyosha. Kuna namna zile blessings zilikuwa haziwezi kutembea tena, lakini namna nikimwangalia huyu Recho, namna nikimwangalia huyu Mariam, kwa namna ambavyo anaenda, ninaona anaenda kuweka hiyo mstari kuwa sawa sawa. Na kwa sababu anaenda kuweka mstari wako sawa sawa, ngoja kwenye hili eneo la uchumi, ngoja nimvuruge. Ulikuwa unamwamini Mungu, ghafla unaanza kuamini dili. Ulikuwa huwezi kushiriki kwenye matukio ya wizi kazini, ghafla unakuwa part of it. Unafika sehemu ile blessing inakata. Ngoja nikwambie, kakae na wapendwa, utakuja kugundua watu wengi wanajua mbegu ambayo Mungu kaiweka ndani yao, lakini watu wengi hawawezi kuiona hiyo mbegu ikimanifest. Wakijiangalia wanajua who are they. Wanafahamu, wanafahamu kabisa. Kuna watu wakikaa wanajua kabisa namna ambavyo Mungu ameniumba mimi, lazima niwe na hela ili nisaidie kanisa lifike kwenye ile hatma. Lakini kamuulize huyo mtu, anajua kabisa ndani yake kwamba mimi ni kingdom financer. Kuna hela ambazo lazima niwe nazo, lazima, ili kanisa liweze kusogea. Lakini pamoja na kwamba anajua, kwa nini hizo hela zitokee? Maanake kuna kivuli kimekamata sehemu. Wana huo uwezo Mungu ameweka ndani yao, lakini hivyo vitu havimanifest. Tunazungumzia kwa habari ya generational blessing. Kuna vitu yamkini baba zetu hawakuweza kuviweka sawa, sisi tuko kwa ajili ya kuviweka sawa, kwamba tutavumilia pamoja na njaa yote, lakini hatutatoka kwenye mstari ambao Mungu katuitia. Siku inakuja tu, siku inakuja tu, siku inakuja. Hao ambao ni majirani zetu watatuelewa. Lakini as long as bado haijatokea, sitafanya shortcut yote, nitaendelea kukaa nyumbani kwa Bwana. Wewe jiulize, kuna makampuni likitokea concert, hayo makampuni yanatoa mamilioni ya pesa. Matamasha kidunia wanatoa mabillions, wana finance hayo matamasha. Kuna matangazo mji mzima, kila sehemu wanazungumzia Wakristo wako wapi waliotakiwa kuwa na makampuni ambao wangeweza kusaini cheki hizo, tufanye matamasha makubwa, tufanye mikutano mikubwa. Where are these people? Something is wrong somewhere. Leo sisi tunataka kununua vyombo kwa ajili ya TV, tunakaa tunafanya fundraising. Hiyo sio sawa. Hiyo ilikuwa ni kazi ya mtu mmoja tu. Ilikuwa ni kazi ya mtu mmoja tu kusaini, mtu mmoja tu. Lakini kuna shida sehemu. Kuna sehemu adui amekamata. Anasema no, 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 no. Kwenye hili eneo la fedha, kama nikimwachilia huyu, lile kanisa lao linafika mbali. Yeye akifikiri anapambana, amebanwa kwa sababu yake. Kumbe amepambana kwa sababu kuna injili inatakiwa kufika sehemu. Siku moja nikamuuliza mtu, kwa nini hakuna mtumishi anayerusha mahubiri yake baada ya taarifa ya habari ya ITV? Wakasema hela yake ni nyingi. Lakini ndo kipindi ambacho watu wanaangalia sana. Hizi hela ziko wapi? Where this money? Ni kweli Mungu hajatupa upako, ametupa upako. Lakini kuna other side. Kuna watu wengine wanatakiwa kupewa hela, sio upako. Wanatakiwa kuwa na hela. Hela na upako, kazi ya Mungu iweze kwenda. As long as hela haijakuwepo, kazi ya Mungu ina stuck. Ndio maana tunapohubiri kwa habari ya prosperity, lazima Mungu ashuke, lazima Mungu ajidhihirishe, lazima Mungu aonekanike, lazima watu wainuke, lazima watu wapate kazi, lazima watu wafanikiwe, lazima watu waone opportunity, wafikie kwenye zile hatima. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu Mungu anakitafuta, sio tu kwa ajili yetu, kwa ajili ya kanisa lake. Wewe sio mdogo. I'm telling you, wewe sio mdogo. Vita yako sio ya kwako. Ni kwa sababu ya kitu ulichokibeba. Adui anajua ulichokibeba kuliko wewe ulivyo.
Anajua fedha ulizokuwa designed kuwa nazo. Anajua destiny unaotakiwa kufikia. Anajua, anapambana na hiyo. Hana shida na wewe kama wewe. Ana shida na vilivyoko ndani yako, na anajitahidi kuvifunika. Anajitahidi kukuhamisha location. Anajitahidi kuleta njaa. Lakini shida sio wewe, ni kitu kilichoko ndani yako. Kuna wakati nilikaa kwenye maombi, nikamwambia Mungu, natamani unipe watoto kwenye kanisa ambao watafanikiwa sana kwenye uchumi. Mungu akaniambia fundisha neno langu. Ndio maana ninawekeza sana kwenye kufundisha prosperity na mafanikio, kwa sababu wakielewa Mungu anaenda kuthibitisha hilo neno ndani yao. Umewahi kujiuliza tulikuwa tuna semina za deliverance watu wanajaa mpaka nyuma. Hii semina mafanikio watu mko wachache. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni katikati ya watatu. Kuna 12 hawako miongoni mwetu, lakini sisi watatu Mungu ametukusudia, na kwa sababu ametukusudia lazima tumuonekanie Bwana. Watu wengine hata hawaelewi kwa nini wanakuja. Alisema nitakuja siku ya kwanza. Akasema mwingine akasema nitakuja leo tu. No, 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 no. Kwa sababu kuna sehemu Mungu anataka kukufikisha. Kuna sehemu Mungu anataka kukupeleka. Kuna sehemu Roho Mtakatifu anatafuta. Kuna watu lazima wafike kwenye mlima. Kuna watu lazima wafike kwenye mlima. Kuna watu lazima wafike kwenye mlima. Umebeba kitu kikubwa ndani yako. Umebeba kitu kikubwa sana ndani yako. Usijidharau. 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 Kuna watu kuokoka kwao wanasubiri manifestation ya fedha ndani yako. Kuna hela ukiwa nazo tutalipia mkutano wa injili kijiji fulani. Kuna watu wataokoka. Wokovu wao wale sio utumishi. Kuna watumishi wanatakiwa kupelekwa. Anayetakiwa kuwapeleka ni wewe. Na Mungu lazima akubariki, lazima akufanikishe ili tuweze kuwafikia wasiofikiwa. Mimi nakwambia miaka 5 ijayo kwenye hili kanisa tutakuwa tunazungumza lugha tofauti sana. Kuna watu sasa hivi wako kulia kwako, kuna watu wako kushoto kwako, lakini hao watu sio wa kawaida. Hao watu sio wa kawaida. Hata Mungu kuwaleta kwenye hili eneo hajawaleta bahati mbaya, ni kwa sababu alijua kuna sehemu vilivyoko ndani yao ndo vitaweza kumanifest. Ndio maana wengine wametoka kusini, wengine wametoka kaskazini, wamefika kwa sababu moja tu, kuna kitu Mungu anataka kukichomoa kilichoko ndani yao. Ndio maana wakati mwingine una kero, unatamani kuhama kanisa, lakini ndani yako unajisikia kurudi na kukaa. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anajua hauwezi kuwa diverted. Hapa ndipo sehemu ambapo Mungu anataka kukunyanyua, ndio sehemu ambapo Mungu anataka kukutukuza. This is our season. This is our season. This is our season. Kile kilichoko ndani yako usikichukulie kirahisi. Ukijijua ni mfanyabiashara, kaa magotini pa Bwana. Kwenye hilo eneo la biashara kuna kilele cha wafanyabiashara. Hapo ndipo ambapo Mungu atakuketisha. Kama ni mwanasiasa, kuna kilele cha wanasiasa. Kama Mungu amekuandaa kufanya kazi kwenye mashirika ya kimataifa, kuna sehemu. Kama Mungu kakuandaa kwa ajili ya vyombo vya ulinzi, kuna sehemu. Kuna sehemu ambapo Mungu anataka tukae kama kanisa. Poverty is not your portion. Poverty is not your portion. Haiwezekaniki Mungu akaleta neno la namna hii kwa ajili tu ya kukufurahisha. It is impossible. It is impossible. Ngoja nikwambie, kuna watumishi wanafufua wafu wako vijijini huko, lakini kazi zao hazionekaniki. Sio kwa sababu hawana upako, kwa sababu ya watu wanaowapeleka hawapo. Kazi ya ufalme wa Mungu, it's a serious business and it needs serious people ambao wana serious commitment. Wale wakina Isaac wako wapi? Ambao watasema Mungu, hii njaa haitanitopotoa nilipo. Hii njaa haitani divert. Vyote vinavyotokea itanifanya kuwa imara. Itanifanya kukaa kwenye uwepo wako. Itanifanya nikutegemee wewe zaidi. Haijalishi maneno yanasemwa nini, haijalishi watu wananizungumzia vibaya, haijalishi wenye umri mmoja wananiconvince nifanye vitu vya tofauti, lakini kuna kitu kimoja tu kiko ndani yangu kwamba Mungu hautaniacha. Tunawahitaji kina Isaac. Mungu, ninakushukuru. Asante kwa ajili ya uaminifu wako. Asante kwa ajili ya wema wako. Ni wewe ambaye unatufundisha haya. Ni wewe ndio unayetuongoza kwenye haya. Ninajua unafanya kazi na wachache, na sisi ni miongoni wa hao wachache. Ukatupake mafuta mabichi. Kuna wengine tuliacha tulivyokuwa tunavifanya, tukaingia kwingine, lakini tulikuwa tunajua kabisa mafuta yako umetupaka kwenye ile eneo. Tumelisikia neno lako, ukatusaidie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaomba nikiamini. Amen.